Hello everyone, welcome back to my channel at Kiswahili with Nancy Grace. In today's lesson, we are going to be learning about the Swahili phrases for ordering food at a restaurant. So what I'm going to be teaching you is that how to order food, the essential Swahili phrases for ordering food at a restaurant. And also in this lesson, I'm going to teach you the Swahili that will equip you with the tools you need to confidently navigate a dining experience in a Swahili speaking area. Welcome. Hujambo. Hujambo. Hello. Una meza ya watu wawili? Una meza ya watu wawili? Do you have a table for two? Una meza ya watu wawili? Do you have a table for two? Unaweza tuletea menu tafadhali? Unaweza tuletea menu tafadhali? Could you bring us the menu please? Could you bring us the menu please? Ndio hii menu. Ndio hii menu. Here is the menu. Here is the menu. Ndio hii menu. Here is the menu. So if you will note, you will see that I am concentrating on how to approach the customer service at a hotel, from the way you are going to approach them through the greetings to asking for the menu and all that, so that when you go to this place, you don't look out of place. You don't look as if you don't know what you need. Yes, you might not know, but at least you have an inkling, so you are better able to hide that you don't know. Umeamua ni nini utaagiza? Umeamua ni nini utaagiza? Have you decided on what to order? Umeamua ni nini utaagiza? Have you decided on what to order? Ni nini ya maalum leo? Ni nini ya maalum leo? What's today special? Ni nini ya maalum leo? What's today special? Unaweza nipendekezea kitu? Unaweza nipendekezea kitu? Can you recommend something to me? Can you recommend something to me? Unaweza nipendekezea kitu? Nimeamua kula pilau. Nimeamua kula pilau. I have decided to have the rice pilaf. I have decided to have the rice pilaf. Nimeamua kula pilau. Uchaguzi mzuri. Uchaguzi mzuri. Great choice. Uchaguzi mzuri. Great choice. Ungependa kuagiza vinywaji? Ungependa kuagiza vinywaji? Would you like to order drinks? Would you like to order drinks? Ungependa kuagiza vinywaji? Would you like to order drinks? Nitakunywa maji tu. Asante. Nitakunywa maji tu. Asante. I'll only have water. Thank you. I'll only have water. Thank you. Nitakunywa maji tu. Asante. I'll only have water. Thank you. Mwenzangu atakunywa divai nyekundu. Mwenzangu atakunywa divai nyekundu. My partner will have red wine. My partner will have red wine. Kamili. Kuna kitu kingine tena? Kamili. Kuna kitu kingine tena? Perfect. Is there anything else? Perfect. Is there anything else? Sitaki chochote kwa sasa. Asante. Sitaki chochote kwa sasa. Asante. I don't want anything for now. Thank you. I don't want anything for now. Thank you. Kila kitu kiko sawa na chakula chako? Kila kitu kiko sawa na chakula chako? Is everything alright with your food? Kila kitu kiko sawa na chakula chako? Is everything alright with your food? Ndio, chakula ni kitamu mno. Ndio, chakula ni kitamu mno. Yes, the food is very delicious.
Unaweza niletea bili tafadhali? Unaweza niletea bili tafadhali? Can you bring me the bill, please? Unaweza niletea bili tafadhali? Can you bring me the bill, please? Ninaweza lipa na kadi? Ninaweza lipa na kadi? Can I pay with my card? Ninaweza lipa na kadi? Can I pay with my card? Je, unakubali kadi ya mkopo? Je, unakubali kadi ya mkopo? Do you accept credit cards? Ndiyo, tunakubali kadi ya mikopo hapa. Ndiyo, tunakubali kadi ya mikopo hapa. Yes, we accept credit cards here. Yes, we accept credit cards here. Kila kitu kilikuwa shwari. Kila kitu kilikuwa shwari. Everything was fine. Asante kwa mlo. Asante kwa mlo. Thank you for the meal. Asante kwa mlo. Thank you for the meal. Shukran. Asante kwa kusoma kipindi hiki pamoja nami. Thank you for watching this lesson and learning with me. I hope you had a good time and you learned something. Don't forget to keep practicing for ease of usage, because the more you practice, the easier speaking the language will become for you. Ninashukuru kwa kuwa tumesoma pamoja. Natumai kwamba umeweza kupata kitu kimoja au kingine kutoka kwenye kipindi hiki cha leo. Usisahau kuwa unapofanya mazoezi zaidi, ndivyo ambavyo utaweza kukielewa lugha hii ya Kiswahili na kuweza kuiongea kwa urahisi. Don't forget to like, subscribe, share, leave a message and talk to your friends. If they want to learn something, refer them to my channel and I will guide them on a step-by-step basis and ensure that they learn something. Usisahau kwamba utakapokuwa na marafiki ambao pia wangependa kukisoma lugha hii ya Kiswahili, unaweza kuwakaribisha kwenye kipindi changu ili tusome pamoja.